Congratulations my darling. Alimwaga ndani. Congratulations. Na unazaa kasichana. Unazaa kasichana. Lakini sasa nikuulize kitu. Mwende. Usikunywe Brufen mimba ikatoka. Usikunywe Brufen mimba ikatoka. Umesikia? Hiyo mimba itunze vizuri kwa sababu yajayo yanafurahisha. Na ukaa mbali napita kwa sasa, usije ukapigwa ngumi ya meno mtoto akatoka. Ana mimba. Ana mimba hasa, tena mimba kubwa. Kwani hamjui? Lakini sasa na uliamua kwenda kuzalia Peter kwa usije ukatuletea matatizo hapa. Unaona, umeona mambo haya amepitia. Umeyaona. Na wewe umeamua kubeba mimba ya Peter Kioi, usije ukalia. Hatutaki machozi hapa kwa platform. Usije ukasema sijikwambia. Au ni ya Big Daddy ilikuwa kwa WhatsApp call. Unajua wewe na Big Daddy pia mlikuwa mnapeana utamu chini ya maji. Lakini sasa nyege yako na Big Daddy imeisha. Peshi ndo ameichukua kutoka Germany. Mambo ni yani chai bin chai. Chai inakuja hivi hivi ghafla bin vu. Hey, uliona hiyo nitaizungumzia kesho. Unajua leo nitaka ni focus kwanza. Peshi amekuibia nyege. Big Daddy sasa hivi anatombana na Peshi. Wewe umeachwa kwenye mataa. Ila niliumia siku ile ulianikwa. Niliumia sana. Nilijisikia vibaya sana. Unajua mwanamke kama hutaki kuanikwa sio vizuri. Lakini hapa pakusalia hapa. Kadama, ngoja ni kublock. Sitaki negativity hapa. Let me block you. Rudi huku ulipotoka. Eti fulani anakutusi. Si uache anitusi. Nimekublock uende ukienda gani? Unafikiri mimi ni mpumbavu nitaanza nipayuke tena? Sipo kwa hiyo nani hiyo. Na wewe pia umeenda umemzalia Peter Kioi kweli jamani? Kweli. Hata huyu wakolo. Leo nimepata habari leo huyu wakolo huyu. Huyu alitoka majuu. Eti naye pia ana mimba. Eti ya wiki 2. Kweli. Jamani, huu mwaka ni wa mimba, mimba kila mahali. Na ukumbuke na ule demu mwingine alikuwa kwa Obinna, naye pia ana mimba. Pamela naye ana mimba. Keti pia una mimba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nitakupea chini ya maji.
Walai.
Nakupea gift, nakupea chini ya maji na ni kwa PayPal. Ikijaa M-Pesa nakupea kwa PayPal. Hapo sasa.
Makofi. Asante sana my darling sweetheart Abujubuju. Mwah. Thank you, very important. Asante sana, karibu nyumbani.
Na huyu comment section anajiita breadwinner. Ati hauna watu wa kwenu, we sina.
Si una block?
Nimekuja hapa.
Anajiita?
Sijui breadwinner. Ama ungetaka nikuwe gift wako?
Achana naye. Anapitia magumu. Usibishane naye.
Ama ungetaka nikuwe gift wako, unfortunately. Sasa I'm dedicated to BK one only. Ni yeye atakuwa na decide penye na gift hapo sasa. Mambo ya kudrag jina yangu up and down, I don't like that. Na siko hapa kuongelea Geoffrey vibaya manini, nimemgift na penye imefika venye ameniongelea vibaya, that is the end of me. I don't have second chances. So hata wewe BK, siku yenye utafika kunifungulia chai, hapo ndio itakuwa mwisho. So twende nalo mpaka fike penye.
Mimi napenda magiftazi wangu wote wengine wako chini ya maji hapa. Si unaona kwenye event zangu wanakuwepo hapa. Hawajui tu wanatoka wapi. Mimi jisio uko nyumbani, jisio uko huru, gifta kwangu ni mfalme, akifa haozi na akioza hanuki.
Unanukia perfume mbinguni mpaka ahera. Jisikie uko nyumbani na hakuna kitakachotokea. Hata ukiniongelea mahali, trust me, huwa sijibizana na mtu ambaye aliwahi kunisaidia. Ilishapita hiyo. Makofi.
Thank you. Thank you.
Yeah.
Thank you. Thank you very much. Yeah, oh, umesikia ma comment section you're so mean and trust me.
Thank you so much.
Niko hapa. Sasa wacheni kusema gifter wa Geoffrey. Geoffrey amenitupa, ameniangusha na sikujitetea. So that's it.
Na gifter wangu yoyote guys, ninatoa warning by the way.
Anzia na mimi. Sema gifter wangu Chebo.
Natoa warning.
Sema.
Natoa warning Chebo, Chebo uko hapa na magifta wangu wengine wote. Kwa mahosti wengine huko kuna namna mnavobully magifters ili mradi wawajie kwenu. Mnawabully wakigifti mtu fulani ili mradi mumharibie wamtoroke huyo mtu waje kwenu. Natoa onyo one by one, pasi ya kichwa. Gifter wangu sichezi na yeye. I have to protect my people, my personal hiyo. Hicho ni kizungu nimemix. Gifter wangu sitaki yoyote yule, mnawajua. Unajua majirani wape ukweli. Utaona host mmoja amefungua live, anaanza kutusi gifter bila kosa lolote. Unajua reason ni kitu gani? Reason inakuwa akimtukana yule gifter ambaye anasupport BK, ule gifter atachoka kwenda kwa BK, atamwendea yeye. Hiyo ni michezo ya kizamani. Yoyote atakayebully au kutusi gifter wangu, jiandae pasi ya kichwa, uende ukiendaga. Nitakuvuru. Gifter wangu hana nguvu za kupigana wewe. Nakurisha, yani nakulisha kalimati bila kufa. Niwakute. Thank you, very important. Ndio.
Don't fear nobody.
Always. Thank you, very important. Yeah.
Hata wakisema ati nimekulipa, nimekuambia unitumie PayPal, M-Pesa na wherever your country mnatumia.
Niko Zimbabwe.
Na bank account zote. Zote hata bank.
Thank you. Limeisha hilo. Asante sana. Karibu nyumbani. Unataka kunywa chai ukiwa juu au ukiwa chini? It's up to you.
Wacha nikae hapa juu. Wajue nimefika home na mi ni wako. Hapo hapo.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Majirani mumfollow, mumfikishe follow yeye afike hapo, afike 1000. Tumfikishe 1000 haraka sana hapo juu hapo. Twende nalo jirani. Tumfikishe 1000 before tuendelee kusikiliza kinachoendelea duniani. Twende nalo guys. Twende nalo mdogo mdogo, twende nalo jirani. Follow yetu tufike 1000 hapo juu. Asante sana majirani, Mungu awabariki sana na awazidishie. Yes. Na mkiona hivyo ujue unga unakuja na waletea unga. Sio unga, ni chakula by the way. Achana ile pesa iliyopotea ile. Sasa mimi mwenyewe ndo nakuja. Si mnanijua? Always ukibarikiwa pia bariki pia wenzako. Usiwe greedy, maisha yenyewe ni mafupi haya. Hatuendelee kunywa chai ya kile ambacho kinaendelea.
Anatukana akijifanya depression. Guys, that is so wrong. Na nyinyi mko hapo mnacheka. Mtu ametumia pesa yake on you. Alafu that is the what he repay or with that, with the you know, una repay. You repay, una repay hivyo ukijichekelea depression. You cannot insult people and una expect watu wa nini, wanacheka cheka. Imagine the amount of money Chebo has invested. Ndio huyo analia already kwa sababu ya Geoffrey. Analia kwa sababu ya Geoffrey. Hakuna gifter wa mtu, hata mimi nasemanga hivyo. Guys, hakunanga gifter wa mtu kwa hii platform. Guys, I've played these matches for too long. Na guys, nawaambia hakuna gifter wa mtu kwa hii platform. Hakuna anybody.
Thank you Enigma for supporting. Oh, thank you my darling sweetheart Enigma. Mungu akubariki akuzidishie kwa kumkaribisha our gifter, our mtu aitwaye Chebo. Chebo, karibu sana. Una la kuongea Chebo?
Thank you so much. I appreciate the love you so much. Hata najisikia nikiwa nyumbani. Asante sana guys. I feel so good.
Thank you.
Thank you. Ubarikiwe, usiwahi kosa.
Amen. Thank you. Hiyo inaitwa volt kama volt ya kumchagua. Ona wewe naleta ukabila hapa. Thank you, thank you Seni, Mungu akubariki sana. Sasa angalia wewe nani Betty unaleta ukabila tena hapa. Ngoja nikublock tu yani. Eti Geoffrey Kenyan. Jamani, hapa hakuna mambo ya Ukenya au Tanzania. Mbona mnakuwa hivyo? Mnaanza ukabila tena. Anyway, ngoja nikuondoe hapa. Na sizungumzii kwa na Geoffrey mwenyewe simchuki. Si atakuja hapa, mtakuja kumuona hapa kwa hii platform. Atakuja tu. Sasa nimekupeleka Shakahola kwa nani yako yani.
You can gift anywhere you want. Sasa yeye anajifanya. Guys, Geoffrey mnamfunza tabia mbaya. You cannot insult somebody mwenye amespend on you like that. Somebody mwenye amekufikisha hapa umepata mpaka kiburi. Una nini alafu mnacheka. Alafu mnacheka hapo. That is so shameless. Geoffrey, oh! Grow some balls.
Ai, nyinyi ni waongo, by the way nimewakuta. Hata huko mpigiane masimu. Mimi hata mkitumia watu wengine magifti, I'm not drunk.
Kwani sisi tukitumiwa magifti na muuma aje? Guys, Geoffrey kwani hataki sisi tugiftiwe? Kwani atagiftiwa yeye peke yake? Huyu mwanamke ako na wivu sana walai. Huyu mwanamke ako na wivu sana. Nikuulize, kwani yeye peke yake atagiftiwa? Ati kwani anashinda akiambia gifter magifters ati ana gift wengine?
Mimi wananipea pesa wananicontrol. Wewe naambia mwiti.
Wa guys, kwani anashinda akisema muiti ape muiti? Kwani sifai kugiftiwa? Yeye peke yake ndo anafaa kugiftiwa? Kwa nini Geoffrey peke yake anafaa kugiftiwa kwa hii platform? Kwa nini anashinda akisema ndo kaenda akape mwiti, aende akape mwiti? Guys, this is a huge platform. Kuna watu wengi wanaweza pewa gift. Wewe na wewe, listen. Listen, don't request again. Unasikia? Bloody idiot, Wafarisayo nyinyi. Wafarisayo. Me again, bloody fucking. Yeah. Guys, kwa nini anashinda akisema Mwiti? Kwa nini anasema anashinda akisema akiambia magifters wake ati waende wakapee Mwiti?
Lazima uwataje vizuri. Aenda Bosskhan wataje vizuri.
Kwani nikuulize, kwani Bosskhan akipewa kuna ubaya gani?
Nashangaa.
Geoffrey ako na guys, this woman is very ungrateful. This lady is very ungrateful.
Eh?
Geoffrey is a very ungrateful human being. Kwani Bosskhan akipewa kwani yeye si mtu? We are all content creators here. Tunachekesha kila mtu wala. Kwani nani ndo comedian kwa hii nini? Yeye ndo celebrity pekee yake kwa hii platform.
Hapo sasa.
Guys, we are all content creators. We lead this lady here. This lady is very jealous. We are all content creators. Kwa nini tusipewe pia sisi? Ala, kwa nini pekee na yeye pekee ako na content? Pia sisi tuko na content. What the hell?
I don't know.
What the hell? Huyu kama amerogwa na watu wa kwao. Watu wa kwao ameshamroga huyu Pudidi. Huyu Geoffrey comedian. Amesharogwa na watu wa kwao. Guys, huyu amesharogwa, ameshachanganywa. Na nilijua akipatana na Nyako, Nyako ameshampeleka kwa mganga. Nyako ameshapeleka Geoffrey kwa mganga. Nyako amesharoga Geoffrey, ndio ameshaanza wazimu.
Ala, huko
Mimi niliwaambia guys, mimi niliavoidingi Nyako. Niliavoid Nyako. Kabisa.
Thank
Kucheza na Nyako, mimi niliachilia, nilikata. Nyako amesharoga Geoffrey. Ndio Geoffrey ameanza wazimu.
Huko siko.
Si ameanza kurukwa akili.
Si
Si ndio huyo? Ameanza mpaka kutukana. Ameanza hata kutukana nini ba gifters wake.
Sipo huko. Wauane.
Wote.
Sikia.
Wacha niwaambie. Mimi
Mimi nilikuambia guys, avoid Nyako. Avoid Nyako at all cost. Sasa huyu akiulizwa anatukania watu nini sahi? Geoffrey ako na content gani? Geoffrey ako na content gani apart from kujisusulia kwa kiri, kujisusulia na kunyamba nyamba kwa hiyo live? Geoffrey ako na content gani apart from guys, no, huwezi kuwa unasema guys, kwa.
Mimi nalewanga, lakini sijaitukana mtu. Mimi nalewanga guys, mimi ulewa na nalewanga mpaka naanguka chini kwa live stream. But siwezi kuja nitukane Opulent.
No.
Geoffrey kazi yako na content gani apart from kukunini kushuta shuta kwa live stream na kunuka hata aogi. Endeni kwanza mumtumie pesa za sabuni ajifunze kuoga huko Germany. Najua kuna baridi lakini mwambie aoge. Mwanamke guys, mimi na believe Amanda. Amanda is right. Amanda is right. Geoffrey ananuka kama dhege, ananuka kama mbuzi. Yes. Mtu huwezi kuwa unavaa hizo majacket, unavaa ana changing boxer peke yake.
Akimwiti. Utatia kuwepo.
Geoffrey ana changing boxer peke yake. Geoffrey, sasa changing boxer peke yake. Amanda alishatuambia. I believe Amanda. I believe Amanda. Geoffrey aogi na naelewa ni juu ya baridi, ni juu ya baridi. Nyako anaroga Geoffrey. Geoffrey, nisikize. Geoffrey unapelekwa kwa mganga. Geoffrey utapelekwa Illuminati na Nyako. Geoffrey utachanganyikiwa. Geoffrey achana na Nyako. Nyako ametusi watu, ametusi watu. Geoffrey umeanza kuambukizwa tabia.
Kwa nini watu
Simwambie Geoffrey achane na Nyako. Nyako ameanza kuambukiza tabia mbaya. Geoffrey amerogwa na Nyako. Geoffrey amekuja kuconfusiwa na Nyako.
Kivipi?
Hey. Geoffrey ameanza kuconfusiwa na Nyako kwa hii platform. Mwambie atulie. Mwambie atulie. Asiconfusiwe na Nyako. Hey. Ya, uko na pimple, kwani unanyesha? Ya, wewe ndo unaninyeshea takataka hii, gasia hii. Wewe unaninyeshea mbona niletee mwavuli nijifunike mkundu hii. Ati nanyeshewa?
Unaandika tu.
Ati nanyesha? Takataka ya mwanaume. Hebu type hivyo tena hapa nikublock uende kwa Geoffrey, mkanyeshe huko mkundui. Ya. Ya. Geoffrey, tulia, tulia Kadama. Tulia Kadama. Kadama, please don't be naive. Don't be naive. Tulia Kadama. Tulia Kadama. Uncle Steve. Uncle Steve. Anyway, it's okay. Yeah, tulia Kadama.
What?
Hakuna depression. Guys, guys, depression ukiwa Germany. Guys, do you get depressed when you are in Germany? Nikulete watu wako na depression hapa Kenya. Hapa Kenya. Guys, huwezi kuwa depression. Guys, huwezi kuwa unaekelea depression kwa your misbehaviors. You cannot be ati unasema ati niko depressed. You cannot be excusing depression. Depression. Guys, hakuna mtu amenona hivi. Mtu anakulanga, anakula pia peke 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 yako. Depression gani? Mnajua depression ni nini nyinyi? Ama mnasema depression? Mtu, guys, huyu wazimu mnasema kuna depression huyu. Wazimu huyu. Depression gani?
Mimi mtetee alishai nikupatia hata roses.
Ako
Depression gani? Guys, mimi I know where this is going. This is going. Geoffrey, wachana na Nyako. Wachana na Nyako. Unaambukizwa tabia mbaya tena sana kwa hii platform. Geoffrey utarogwa na Nyako. Kwani unadhani mimi niliavoid Nyako? I avoided Nyako like a plague. Geoffrey utarogwa. Utafunzwa tabia mbaya. Mimi Nyako nilimuavoid. Si Nyako ni mganga. Nyako ni mganga. Guys, enda kwa platform ya Nyako. Mara niliota na nyoka, mara nilifanya nini? Guys, ukiona mtu anaongea mambo ya uganga kila wakati. Kuongea mambo ya uganga, kuongea mambo ya uganga kila wakati.
Eh? Ukiona mtu mwenye anapenda kuongea mambo ya uganga, watu wa mambo ya uganga, mara niliota na nyoka, mara nilienda, mara niliona sijui nini, mara sijui nilifanya nini.
Thank you.
Mimi nawaambia
God bless you.
Geoffrey, if you know peace, if you want the peace, avoid TikTokers. Avoid TikTokers. If you want peace on this platform, Avoid TikToker.
Kwako.
Hata huyo Amanda, wewe ukiambiwa kuja tuende, kuja tuende, unafanya. Peer pressure, peer pressure za ujinga Geoffrey Comedian ndo ako nayo. Peer pressure za ujinga. Akiambiwa tuwe kuja kwangu, ndio huyo ameenda. Book hoteli, ndio huyo amebook hoteli. You guys, let me tell you something. I learned the hard way. Don't be available for TikTokers. Guys, never be too available for these TikTokers, guys. They will drag you down. Na anadhani ati Nyako anapenda, anampenda. Anadhani Nyako anampenda. Ati sasa anajifanya ati ndio rafiki ya Nyako. Nyako anakufunza tabia mbaya. Nyako anakufunza tabia mbaya, Geoffrey.
What?
Hey. Aya. Si Nyako anamfunza kutusi watu.
Eh?
Nyako anamfunza kutusi watu. Anadhani Nyako anampenda. Oh! Ndio maana guys, he is very very naive. Geoffrey is very very naive. Nyako guys, Nyako hampendi. Nyako doesn't like anyone who's successful more than her. Mimi nasemanga ukweli, mkuji mnikujie. Nyako apendangi mtu ako successful kumshinda. Nyako apendangi mtu ako successful kumshinda. He doesn't like. Si uniulize mimi. Hey, sasa ameenda kumharibia mboka. Sasa anamdanganya atusi kina Chebo, anamdanganya atusi kina Steve Nice, atusi kina Chebo. Yaani anapanda hapo ati shukisha mwiti, shukisha mwiti. Mjinga sana, he's very very naive. Huh. He is very very naive. Wacha ajifanye hapo. Wacha ajifanye hapo ati hey, Chebo alifanya, yana kazi yake ni kufunguka. Alifanya hivi, alifanya hivi. Oh.
Nipandishe PK by the way, amenikoro.
Yeah. Guys, he really lacks awareness. He really lacks awareness, guys. Geoffrey is one of the most naivest person. Geoffrey, now tukome. Utukome. Geoffrey, you are not the only one on this app, on this TikTok platform. Geoffrey, all of us, everybody, akona right ya kugiftiwa. Hata mtu akitaka kufungua zaidi di, akitaka kufungua live stream sahi, akitaka kufungua live stream sahi agiftiwe. Kwani utazuia nini? Usitusumbue wewe Geoffrey comedian. Wewe, mimi usijaribu kunichamba, usijaribu kunichamba. Kunichamba in the name ati una nini? Mimi usijaribu. We, kwa nini? Alila anachezanga hizi game. Yusuf anachezanga hizi game.
Yeah.
Pudi kwanza hata hajaienda break. Pudi hata akiwa vacation, ako tap tap. Pudi.
That's
Ako kataolewa na nani jameni? Na Pudi ataolewa na nani by the way? Guys, unajua mimi nashangaa sana. Guys, Pudi mpaka vacation ako tap tap. Mpaka guys, mpaka akiwa ushago tap tap. Amumpigi kelele. Mimi Mwiti unakuja kuniuliza nini? Mimi Mwiti mnakuja kuniuliza?
Haki dunia na maneno.
Sasa mimi Mwiti anakuja kuniuliza nini? Anakuja kuambia watu ati kazi yako, kazi nikapea kina Mwiti, pia kapea kina Mwaje. Kwani tukipewa kuna nini?
Nimemblock.
Kwani yeye ndo peke yake ndo content creator?
What is going on?
Mimi asinilete, asinilete.
Zam. What is
Mimi. Unasikia? Acha nisikie vile wananichamba.
Hebu weka kidogo kidogo tuongee ongee mbili tatu.
Haya, weka nini? Niweke nikusaidie.
Unasikia? Guys, unasikia venye Nyako anamuenjoy.
Niweke moderator.
Niweke moderator, niweke moderator. You think Nyako is for you? Geoffrey utalia kui kui kui.
Niandikie hapo.
You think Nyako is there for you? Geoffrey, niweke moderator, niweke moderator. Nyako is not there for you. Geoffrey, Nyako does not love you, baby boy.
Geoffrey amesahau Nyako ndo alikuwa mlikuwa mnatukanana na yeye. Anasahau yeye na Nyako alikuwanga maadui. He thinks Nyako is there for her.
Mimi rafiki yako kutoka Uganda, ukiingilia Bosskhan useme Mrwatisi sijui nini, inaniuma.
Unaona, anadanganywa, anadanganywa. Oh.
Oh.
Guys, mimi nahurumia Geoffrey tena sana haki. Namhurumia.
Nimekuelewa.
Kujifanya kona depression, kujifanya nini guys, wakio mwanaume. Huyo mwanaume akinamhurumia, anadanganywa, anatukana gifters wake, anadanganywa, anatukana watu bure for nothing. For nothing. Mimi guys, mimi napendanga Geoffrey sana. Guys, Geoffrey na Cindy, I told you those are my two favorite content creators, favorite streamers. Geoffrey na nani na unani, they are my two favorite, but Geoffrey anatupa mbao. Anatupa mbao. Geoffrey ameanza kutupa mbao kiakili. Na ni kurogwa amerogwa.
Hacontrol mdomo wake. Hacontrol mdomo.
Na ni kurogwa anarogwa. Oh, by that time nimekumbuka sasa. Nimekumbuka. Thank you Scott. Nimekumbuka. By the way, nimekumbuka.
Baada ya hapo majirani, ni maoni ya Prince Mwiti aliotoa kwa yale ambayo yanaongeleka kuhusu Geoffrey Comedian na watu wengine. Si maneno yangu, ni maneno ya Prince Mwiti. Hapo sasa anasema kwamba anakumbuka, ndo amekumbuka kwamba Mwiti alitukanwa na Anabenta, na baada ya hapo akamblock. So amepata opportunity sasa ya kumkaanga. Ni wakati wa Mwiti kupigana vita na Anabenta ambao wanachokiulizana hatujui. Kosa kubwa ambalo lipo ni Mwiti kuchukua video ya zamani ya Hanabenta kusema kwamba ana control vitu hapa na pale, then yakatokea mambo mazito kama haya.
Alikuwa anakula wanawake wa sita day moja. Ulienda kuzalia mwanaume mwenye ana nini? Anakula wanawake wa sita nini siku moja. Anabenta. Wacha nikwambie Anabenta, uko chini sana Anabenta. Anabenta, unajifanyanga uko juu, uko hapa. Anabenta, Anabenta uko chini tena sana.
Eh?
Kama viatu za Nicki Minaj. Mimi sikudanganya Anabenta. Guys, hauna standards Anabenta. Anabenta, wewe ni wa Mushadha. Wewe ni Mushadha. Anabenta, kwanza leo nikucharaze vizuri. Wacha nikuambie ukweli leo. Anabenta ni mshamba. Guys, hata afadhali Geoffrey Comedian. Afadhali Geoffrey Comedian.
Eh?
Anabenta ni Mushadha. Guys, tell me which woman unaenda unapanulia mtu nini kikili yako kineshi yako na unajua anakuletea mwanamke mwingine you saw the red flags and still went ahead. Now you are crying left, right and center. Unalia nini Anabenta? Unalia nini? Tunakuambia ukweli. Shauri zako tukiregret. It was not you saw the red flags from day one.
Eh?
Alafu unakuja kutuletea stress zako. Anabenta, mimi hata ukini block, block kabisa. Block.
Kimpasuka macho tena.
So uliona wewe mwanaume anakuletea wanawake tofauti tofauti. Mwanaume anakuletea wanawake tofauti tofauti.
Thank you, Jerry.
Kwa boma. Sasa alikuwa anakuletea wanawake tofauti tofauti kwa boma.
Eh.
Kwa boma. Na bado ukaenda ukijifanya ati oh napendwa, napendwa, napelekwa vacation, nafanyiwa hivi, nafanyiwa hivi.
Eh.
Sasa unakuja kuniblokia nini?
Ah, ah.
Unakuja kuniblokia nini juu nimekuambia ukweli? Nilisema. Si ulikuwa unasema una control bank zake. Ulikuwa unasema una control pesa zake. I hope uli control ya hiyo wedding.
Ah.
Block, you are not oxygen Anabenta.
Thank you, Jerry. Eh?
Block.
Ala.
Si ulikuwa na control, ulikuwa unaturukia ukituambia mimi una control pesa zake, ulikuwa unarika. Mimi nakucheka, mimi nakucheka, mimi nitacheka mpaka nianguke. Ala, ile wakati ulikuwa unaturingia ukisema na kununulia mapombe ma JD, mkikisiana kwa klabu, si ulikuwa unatutukana left, right and center ukituita sisi watu wa Githurai. Guys, mnakumbuka alikuwa anatuita watu wa Githurai? Mimi nakucheka, mimi si mimi naona furahia.
Ala.
Ai. Ala. Mimi hata ukini block, block mpaka pseudo, block mpaka backup.
Ah. Ongeza glucose.
Ai, nini?
Kunywa maji Mwiti.
Mimi nitaendelea kukucheka kwa hizo comment section zote. Mimi nakucheka. Kwanza Captain Samir is my very good friend.
Hey.
Captain Samir is my very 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 good friend.
Amegeuka tena. Haki Mwiti.
Hiyo hizo wakati hata huko unataka kutuona, huko unataka kutuona Madam Controller, Madam Controller of the bank, Madam Attorney General. Hiyo my man is buying me TV.
Guys, tapuru, tap tap the screen, guys.
My man has bought me has bought me shopping. My man has bought me mimi nakucheka na Benta.
Eh.
Ai, kwani nakuogopa na? You are not the oxygen I breathe.
What?
Ala block mpaka backup.
Eh?
Hey, kwanza nikikumbukanga venye ulitutusingi ukatuambia sisi ni watu wa Githurai, ati ukatuambia venye uko na curtains za kuvuruta hivi juu ati umeolewa na Captain Samir. Unasahau sana. Nikikumbuka kwanza ukituambia venye uko na zile captain za remote, ukituambia sisi ni watu wa Githurai, sisi ni watu wa Githurai. Very good. Si ulihama by fire by force kwa hizo curtains za Githurai.
You Nigeria.
Sisi ni nini? Si ulihama by fire by force.
Stop.
Eh, good. Mimi nitakucheka na Benta. Mara tumenunuliwa fridge, ati fridge yako nini? Eh, mimi nitakucheka. Mimi kwa hizo nini? Kwanza nini? Acha nikuambie, uzuri ankusha ta record na nitaziona. Mimi hata ukitaka kuni block ni block kila mahali.
Ala.
Ana Benta. Ala. Ati sasa tena unaniblock ati kwa sababu nilikufanyia video ukisema control of the bar. Na bado kuna zaidi. Kuna zaidi. Hata ati mimi ati you cannot nini, you cannot attack me by the power.
Ngoja. Reason haya yote ni nini? Ngoja tusikilize, lazima tujue reason ya hii kitu. Mwiti alifanya nini? Mwiti alifanya nini ambacho kisababisha yeye na Anabenta wametukanana? So I have to listen to it. Ngoja. Ngoja.
And the
Ni hii au? Ni hii.
Breaking news.
Ni hii.
Tumalize.
Ni hii.
I do
Ni hii.
Na
Ni hii au?
Geoffrey, nimelala.
Ah ah.
Hello.
Ah. Ni ipi?
We
Nataka kujua reason. Kwani ilipostiwa when?
Before you
Minutes.
Eh? Oh, okay. Ngoja niangalie. Maybe kuna watu hawajui ugomvi unaanzia wapi, reason ni gani? Eh?
I
Ah, ah. Maturity, forgive another guys. Unperfect. Eh, official vibe, what is going on? Mbona siwaelewi? Mimi natafuta, tuko dunia nyingine saizi.
And
Sio hiyo. Au aliifuta. Search by inasema oh, hii hapa.
Mimi the only thing I do, I control bank ya babe. Mimi ndo na controlling bank yake. Hata Collins aliwaambia na kina Nyakwar. Mimi babake anipigie niambie Hana anataka sijui 10,000. Mimi nachukua simu ya babe na mimi the only thing I do, I control bank ya babe. Mimi ndo na controlling bank.
Oh. So baada ya hii video Hana pia akamkanyaga na Mwiti sasa ndo amejibu mapigo leo kwa sababu aliblokiwa. So ni TBT ilisababisha kwa sababu naikuta kwa Mwiti, Mwiti ndo ameposti. Okay, tuendelee kusikiliza. Haya mambo ni mazito haya.
Past by the past. Ati daddy, you cannot attack me by my past. Inakuuma. You and me know Anabenta. Captain Samira anakuuma, inakuuma alioa. Inakuuma, inakuuma. Mbona una block watu kama ikuumi?
Ah.
If your past cannot define you, kwa nini inakuuma ukiambiwa na mtu? Wororo! Anabenta.
Ala.
Kwa nini? Kwa nini inamuuma kila wakati akiambiwa na nini na Samir? Kila wakati ni Samir, kudiscuss Samir, Samir. Samir alioa. Samir alioa.
What?
Samir alioa. He has a wife. Wewe mwenyewe you saw the signs. You saw the signs. Anabenta, uliona signs zake from day one and you still went ahead. You went ahead na ukakubali akudidi. You saw the signs. So ulikuwa unamshikia mguu mpaka ndio ulikuwa unamtafutia wasichana and you went ahead na ukamzalia. Is it our fault? Guys, no, it is not our fault. It is our fault.
Eh?
Ala. Ai. Ilikuwanga fault yetu. Ilikuwanga fault yake.
Eh?
Guys, it is a fault. It is not our fault. Anashinda akituletea stories zake za nini? Anashinda akituletea stories zake za hasira. Mimi obviously leta block. Block. Kwa sababu hata una content, hauna content apart from drama. Hauna content na uko mfupi kama gumboot. Uko mfupi kama gumboot, Anabenta. Block. Kwani uko na content gani? Mtu mwenye anaweza ni block nisikie kama na faint ni Boscan. Juu nitakosa chai. Maybe chai nini nikose. Sasa uko na content gani apart from kuchange wanaume? Mara kwa Kisii Prince, drama zako za wanaume, ni nini ingine uko nayo kwa hii platform? Hauna content yoyote, Anabenta. Block mpaka backup, block mpaka Facebook.
Mpaka Mwiti anatutambua kwamba at least mtu ambaye ana uwezo wa kuniblock nikaumia ni BK, kwa sababu nitakosa mambo mengi. Very important, very important. Better truth, yeah.
Unitishi, unitishi, block mpaka Twitter. Ala, kwani wewe ni oxygen? Kwani tunakuhurumia? Ai.
Eh?
Kwani nakuhurumia? Kwani tunakudhani tunakuogopanga sana?
Thank you, guys. Thank you.
Are you the oxygen we breathe? Are we the oxygen we breathe? Ala. Ni block mpaka Tinder. Hata ukiniona Anabenta, usinisalimie kwa barabara. Kwenda. Kanajifanya. Ndio maana kawezi kana marafiki. Kakikakaa hivi dakika moja kamekosana na Sheryl. Ukikakaa na hivi guys, alafu kanajifanyaga guys, kanajifanyaga ni kazuri. Anabenta ni mchawi.
Eh?
Ni roho chafu. Guys, hakangi na marafiki. Anabenta hakangi na marafiki. She is the problem.
Mwiti ulifika.
She is the problem. She can never. Guys, wadhani anakosana na marafiki zake kwa nini? Wanakanga hata 3 months together. Do they stay 3 months together with
Mamu, wache hizo mambo. Nasikia kuna sehemu natukanwa. Please, usinipatie hiyo energy. Niko busy. I'm very very busy. Please. Najua kuna mahali wananitusi, najua. Taarifa ninayo hapa. So tulia. Sipo katika hiyo energy ya kupigana vita. Nishatoka huko bwana.
Friends? Kazi yake, oh, alinifanyia, alinifanyia, alinifanyia. Oh, you are the problem, Anabenta. Go figure your life. Go put your life together. Sasa nisicheke, nisicheke na wewe ndio ulijichagulia baby daddy. Mimi nisicheke kwa nini? Wewe baby daddy alikuja, akatoka USA, akakuja ukampata na mwanamke, ukampata na Sabrina. You still went ahead, ukajikalisha hapo. Akaleta ule mwingine, ule mwingine anaitwa aje? Akamleta kwa nyumba. You still stayed there. Ukaendelea kumpea. You got pregnant. Then you got pregnant. Kwa nini mimi nisicheke? It was your fault. You saw the red flags. And you still stayed there. Ala.
Wow.
Mimi nikifanya video ni nini? Anashinda akijifanya, anashinda akijifanya, anashinda akijifanya.
Hiyo ni
Ati sasa yeye ndio nini? You are not the victim. Us guys, sisi tutacheka.
Sitaki.
We will laugh. We will enjoy. Ala.
Kuna watu nitawablock for no reason. Thank you, very important. Niacheni tu, kila mtu atafanya maamuzi yake kivyake vyake. Nikiwa na focus na chai hii, usiniandikie vitu vingine ambavyo nimeshapita mimi. Mi sipo huko. Nitakublock bure.
Usitupangie, usitupangie vile tutafanya.
Kila wakati oh, umekasirika, kasirika hata upasuke, kasirika hata upasuke. That is not our business. Your problem, your business is shauri zako. Wewe ndo mwenyewe ulijipeleka huko penye ulijipeleka. It was your fault. Wewe kasirika. That we will discuss. It is TikTok. We will discuss. Ai. Ati anajifanya ati ameni block. So block. Unaenda kukosana na Kawira. Mimi nilikuwa naingililia wapi? Block kwenda huko. Sasa guys, sijakasirika tu umeni block na kucharaza sasa juu umeni block.
Eh?
Ai, na kuambia sasa ukweli juu umeni block. Wewe ni kama guys, guys, afadhali hata Cindy. Guys, Cindy anajifanyanga, Cindy ni mwerevu sana. Guys, Anna Benta ni duansi na unajua wale wasichana wa ushago wale. Guys, unajua wale wasichana wa ushago. Guys, Anna Benta ni wale wasichana wa ushago. Wale wasichana huko Moshadha, huko ushago huko. Huyo ndo Anna Benta for you. Si wadanganyi.
Eh?
Guys, Anna Benta, she is not civilized at all. She is not exposed. Ni mshamba. Cindy hujifanya. Cindy hujifanyanga. Cindy hujifanyanga ye ni wazimu. Cindy. Afadhali Cindy walai.
Eh?
Sikudanganyi. Cindy anajifanyanga, anasema ana nini? Cindy akiona kiki mwanaume kita nini? Anatoa. Anaiflash. Si aliona ule mwanaume nani wake ni Faladushi ule King Master. Akasema hii siiweki. Sio. Mjanja. Yeye aliona the red flags akienyeji. Kienyeji bado akaendelea kukaa hapo. Unaona mwanaume anakudisrespect. What were you expecting? Ndio ukuja unajifanya unalialia. Anna Benta, in as much unasema Captain Samir, the Captain Samir haikuumi, Anna Benta inakuuma. As much unasema hiyo past yako ati haiku affect, it is affecting you. Unaumwa. Alioa, oh, alioa, alioa. Woi, kwanza harusi ya church. Woo! Ulikuwa unadhani ndio utaolewa. Ulikuwa unangoja Captain Samira kubembeleze. Ati woi turudiane. Ati woi turudiane. Woi, ukapata alisha move on.
Tucheke tu. Ni kucheka.
Guys, si alikuwa anangoja Captain Samira anini ati akuja mbembeleze. Amwambia ki sweetie, you have my baby. Sweetie, you have my baby, please. Please baby. Akiturudiane woshe. Woi, ulipata ameshaenda. Sasa Mmeru mwenzetu, Mmeru wangu, Mmeru mwenzetu I mean, Mkinyari, Tibim, glow, Tibim, glow, Tibim. Sahi Mmeru wetu anaenda Amerika. Anaenda Amerika. Wewe utabaki hapo Korogocho. Hapo Korogocho, hapo penye uko saa hii. Hapo ndo utabaki Korogocho. Yeah. Si ulikuwa unajifanya ati nini? Ati sasa alikuwa anataka turudiane. Urudiane na nani? Captain Samir ali move on and he is so in love. He is so in love, baby girl. So in love. Anna Benta. Allah. Kwanza ulifanya vizuri ukani block nikuambie ukweli. And by the way, Anna Benta, you are not anybody's oxygen. Wala you are not the water we drink. Allah, kwani unaogopangwa aje? Kama wenye nakuogopa cha kwa dididi, kama unauanga watu kuja uniue. You are not the oxygen we breathe, Anna Benta, or you are not the water we drink. Block!
Tap, tap the
Block sisi wote. Uzuri ya kuna Ankush, kuna Ali. Siku hizi hata mabloga ni wengi. Nitapata hizo guys, nitapata hizo chai zako. Na kwa ule mwanaume mwingine juu jioni umezoea kutoka kwa mwanaume mwingine. Guys, Anna Benta, let me tell you by the way, on a very serious note, please the recordini. Anna Benta, you are the problem. First it was Kisii Prince. Secondly, ukaendea nani? Guys, second, guys, ule wa pili alikuwa anaitwaje? Nikumbusheni. Guys, first it was Kisii Prince. Au kukata 3, au kukata 2 weeks na Kisii Prince. Au kukata 2 weeks na Kisii Prince. Secondly, RBO.
RBO ndio huyo mkakosana immediately. Guys, mpaka hata RBO hatujaisikia sauti yake. Hatujaisikia hata sauti ya RBO kwa TikTok, but you still went ahead ukakosana na RBO. Why? Kwa nini?
Wewe Sudo unajiita you eti Boscan pretend to be side, Boscan pretend to be on Hannah side. Wewe ulisikia wapi mimi ni rafiki ya mtu kwa huu mtandao? Watu wapigane vita, mimi nikizisikiza vita zao unaniingiza kwenye urafiki. Malaya mkosa nyota, kula block. Mimi nimekuja kuwa mama ya mtu, baba ya mtu hapa kwa huu mtandao. Takataka. Mburukenge wewe. Faradush. Nyoa mavuzi uonekane duniani ya hera uzikwe. Ulisikia nina rafiki kwa huu mtandao hapa? Mtakuwa mnajianika afu mnakuja kujiandikisha hapa. Eti Boscan pretend. Yaani Mwiti ndo anakanyaga, mimi nasikiza recording eti Boscan pretend to be side ya mjanania Hana kumambuzi. Toka! Usiniletee mambo yako hapa. I'm sorry. I'm sorry. Ndio hivyo tena. Niko namjibu huyu ananichokoza. Hiyo ni sudo na nimeiblock. Wewe msiniletee hapa mambo yenu hapa. Nilishasema kama mimi sina urafiki na mtu kwa mtandao kwanza. Mtakuwa mnajianika baadaye mambo yakija kwangu hapa. Mbona ni rafiki yake? Sina urafiki na mtu hapa. Ngui hizo. Ngui hizo. Ngui ino hiyo. Hizo nyingi. Mulingange nyuma MPC.
Ulikosana na RBO. Why? Kwa nini ulikosana kwa? Because you are the problem. You are the problem. Mpaka mzee Tupatupa. Mpaka mzee Tupatupa ulikosana na yeye. Mzee Tupatupa nani mwenye alikugift kwa birthday? Kwa birthday yako. Umesahau? Mzee Tupatupa si alikunini aliku.
Mimi mambo ya nana wanapigana. Ni mwaka wa kuwasikiliza wapigane, wauane, we don't care. We don't care. Na usikute wewe ni mwenye account hiyo sudo imekuja kuandika hapa. So sasa hivi mnitaka nianze Mwiti, wachana Hana. Hana una moyo mwivu wewe nilishatoka huko.
Tupatupa ulikosana na yeye. Si ulikosana na yeye kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hiyo nini? Anabenta, you are the problem. I think hujui kusocialize na watu. That is why your friends, marafiki zako mnakosana nao. Unakosana na marafiki zako mpaka Baba T ukakosana na yeye. Anabenta, you are the problem. Fix yourself. Fix yourself. Nakwambia ukweli, fix yourself. Allah. Guy, mpaka Baba Talisha, si alikosana na Baba Talisha. Kwa nini? Kwa nini unadhani hawezi nini? Hawezi kaa na rafiki yake? Hawezi kaa na marafiki, lazima kuwe na machai. After 3 months Steve Dolly wamekosana na yeye. After 2 months Cheryl wamekosana na yeye. Wamerudiana, wamekosana tena, wamerudiana. Because she doesn't know how to socialize. Hajui kusocialize na watu, no. Ala, kwani mnamuogopanga? Kwani mnamuogopa? Na kujiona ni kama yeye ndio oxygen. Guys, she thinks she's the alpha. You are not the alpha. Ai, kwani mimi nakucharaza. Hata Trisha Khalid, ongoje mtaona. Hata Trisha Khalid, mimi si prophet. Trisha Khalid utaona wamekosana na yeye pia. Ala.
Mary Bill inatosha.
Trisha Khalid, hii mwaka itaisha kama utasikia machai zikimwagika. Kama utasikia machai ikimwagika. Si mimi nakushow. Mary Musyoka pia yeye ongoja tu.
Ala.
Mary Linda walikuwa wamekosana, utaona tu. Si mimi nakwambia, Shiki wamekosana. Wakikaa dakika 2 wamekosana, Mary Musyoka wamerudiana. Wakikaa dakika 2 Shiki ndio wamekosana wamerudi. Baba Talisha walishakosana. Maureen Actress mmekosana na yeye. Jiulize why you're not keeping friends because you are
Sasa wewe unakuja kuniambia Geoffrey analia. Mimi nahusika vipi na machozi yake? Hausikii mimi nasikia recording hapa. Nikikublock ati nimekublock. Sasa umpe maji ya kunywa aweze kupona. Mimi ndo daktari. Mtakuwa mnakosea watu, mwisho wa siku muanze kuleta sympathy hapa. Msiniingize kwenye hizi mambo zenu. Chebo akiamua kumsamea atamsamea kivyake vyake, watajuana huko. Tumeelewana? Andika tena ni kublock.
Au mumpe Brufen aweze kupona. Mary Bill, ukirudi kushare pia na kublock. Umeshare mpaka majirani, ndugu jamaa na marafiki wako hapa. Inatosha. Ukirudia tena nitakublock for, yani wacha. We focus.
Fix yourself, Benta. Fix yourself, Benta. Fix yourself. Kwani ati umeniblock. Kwani ulikuwa dhani hata ukiniblock wewe ndo una nini? Kwanza Anna Benta, acha nikuambie. Acha nikuambie Anna Benta, by the way, haunanga content. Haunanga content kwa hii app. Hata nashangaa kulifikaje 1 million na venye uko kafupi. Haunanga content, uko contentless. Like hata content yako ina bore.
Oh.
Apart from kuchange wanaume, ndio tulikujulia.
Ambaye nimekutumia request please, ni kwa makimakosa. Story, sorry, sorry, naomba ucancel to that.
Change wanaume kama viatu. Hakuna content ingine uko nayo, Anna Benta. You are very contentless. Kudance, una dance kama wazibu. Unajua wazibu. Una dance ni kama uko autistic.
Akimu.
Lakini sorry for autistic people. Sorry. Kama uko autistic, pole pole, si kwa ubaya. But ana dance ni kama mtu ako na wazimu. Kama ni ku lip sync, uwezi lip sync, hata uwezi, una shrub, una shrub. Kama ni kuongea, hata uwezi pronounce L na R. Uwezi pronounce jina L na R properly. Unaongea ra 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 la na nini? Papa nini unaziunganisha pamoja. Unaziunganisha pamoja. Hauna content yoyote. Mimi nashangaa tu unaringanga nini? Unaringanga nini sasa? Wewe uringa? Ana nini Anna Benta?
Leo umemwamulia.
Na siku block. Block mpaka Tinder.
Tinder.
Block it.
Akublock Tinder, mlikutana wapi?
Block mpaka Tinder. Unakuja kutishia nani maisha? Enda ublock mpaka Tinder, enda ublock mpaka Facebook. Guo Kolundi. Bloody idiot. Mtu mfupi kama zile viatu za wanaume zinaitwangaje? Zile Timberland. Mtu mfupi kama Timberland, guok. Zile Timberland za Boscan.
Jamani, nimesafa.
Bloody idiot. Ala, alafu Na ukishamaliza maternity leave, tunakuongoja uvae zile viatu zako za manyoa, za manyoya, ulikuja tudansie huku.
Boscan tena. Timberland zangu
Na hizo viatu zako za manyoa.
Mimi na Timberland wapi?
Zilikuwa zinaitwa aje zile winter boots. Uzivae tena ukuje tunini nazo hapa. Apart from winter boots, nini ingine ushai, content gani ingine ushaikuwa nayo?
Timberland za Mimi na Timberland.
Zile winter boots zako tu. Ndio hiyo ndio content yako nilishaisikia tu peke yake. Na kubadilisha wanaume. Na kubadilisha wanaume, kila mwanaume mmoja, mwanaume mwingine, mwanaume mwingine. Mimi huwezi nitishia.
Timberland za Boscan napitia maziko.
Na kwanza nilisikia ukiniambia mimi ni mwanamke. Anna Benta, naweza kupachika mimba zingine mbili hivi. Mimba zingine mbili hivi. Uzuri nasikia ulisema hutaki usaidizi. Na nitoroke. Naweza kupachika mimba zingine ngapi? Mbili. Zikifuatana mfululizo. Hii mwaka nikuongoje, miezi zingine tatu nikupachike ingine na nikuache. Uzuri ulisema huwezi, hutaki usaidizi ya mtu. Mimi usiniletee wewe Anna Benta. Nilisikia kwanza ukisema mimi ni mwanamke, ndio utajua hujui. Wewe, mimi kwanza nikikushika hivi naweza kurusha. Pa, pa, pa. Naweza kurusha, nikurusha, nikugonganisha huko na roof wewe. Mimi nikikushika hivi wewe, wewe mwanamke, wewe. Unijui, unanisikianga hivi. Uliza CV yangu huku nje. They call me the baby face assassin. Baby face assassin. Uliza CV yangu huko nje.
Baby face ni nani asasi?
Kunisikia unanisikia?
Aki Mwiti.
Wacha na Samir. Mimi ni mwana, mimi nitakuchara. Mimi nitakushikilia, kushikilia hapa. Nga, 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 nga. Nakwambia, utakuwa unaona mwanaume mwingine unasema hapana, nataka Mwiti. Nataka kurudi kwa Mwiti. Endelea kuniita mwanamke tu.
Peleke mtu Shakahola.
Yeah.
Mi sipendi.
Na kwanza venye wewe ni size yangu vizuri. Na kwanza venye wewe ni size yangu.
Unajua wewe ni mrahisi, wewe naweza kuinua, naweza kushika.
Geoffrey analia ni sawa, acha alie. Wacha alie mtoke. Sasa mimi ni daktari. Nikikublock unajifanya wewe unajifanya nani? Nani? Pikipiki posta nikikublock unasema nimeblokiwa bure. Tuna focus. Ngoja ni block huyu hapa ndo niko namtafuta. Nilimwambia asinani alikataa. So, thank you. Mary Bill. Nishakupeleka Shakahola. Guys, mimi na focus na mambo mengine unakuja kuniambia kuna mtu analia. Analia na nyege zake. Andika tena ni kublock. Thank you gifter. Thank you. Watakuwa wanaharibu akishakosea watu, mwisho wa siku unajifanya kuja kulia. Mnamlilia nani hapa? Alipokuwa ananitusi mbona mimi sijamlilia mtu hapa? Si nimekaa zangu kimya. Alie mpaka mkundu toe jasho. Watu ajifunze kuheshimu watu.
Nikuweke mpaka hapa kwa mabega wewe Anabenta. Anabenta, tuheshimiane. Hey. Ni nini shida Mwiti? Si ndio Anabenta? Anabenta na anajifanya oxygen. Oxygen ama ile ama nini ama the water that I drink. Si Anabenta thinks she is the water that I drink. Anabenta. Kwenda! Ala, na hata usini unblock. Bye bye Felicia. Hata usini unblock Mama Junior. Mama Junior, kaa kwenda huko. Si lazima uzuri ndo utani miss. Uzuri utani miss Anabenta, wewe ndo utani miss. Ala, you think I'm the one who's going to miss you? To bet. Uzuri ndo utani miss. Yeah. Guys, sio Anabenta, huyo Anabenta. Si guys, mimi hata guys, I was there even before Captain Samir. I was there before Captain Samir, guys. Guys, mimi guys, nimeshaguzaguza Anabenta before hata Captain Samir. Simuende mlete, simuende kwa muende mwangalie video. Simuende kuna video zangu za kitambo na yeye mara mingi. Guys, I knew Anabenta hata alikuwanga akiishi Thika. Wacha vile sasa anaishi Kilimani, sasa anajiona oxygen. Anaishi Kilimani. Anabenta sasa alikuwanga Thika, alikuwanga M-Pesa agent hapo Thika. Hapo ndo nilijulia Anabenta. Yeah. Ai, nimeguza guza Anabenta mara ngapi huyo? Ile wakati alikuwanga msichana, ile time alikuwa ametoka ushago. Alikuwa ametoka ushago. Yaani hizo siku nini ilikuwa imesimama hivi. Nini nyodo. Ilikuwa zimesimama hivi.
Guys, tapuru, tapuru, guys, tapuru.
Zilikuwa zimesimama hivi.
Tap tap the screen, guys.
Hizo ndo zilikuwa nashiguza na hata sasa yeye akina Captain Samir wamesha nini?
Wa?
Ah, anasema ninakuja kuringa nini saa hii?
Haya mambo ni mazito.
Alikuwa anakuja kuringa, anakuja kuringa nini saa hii sasa? Guys, niwaletee videos nikiwa na Anabenta. Niwaletee video.
Too much information.
Niwaletee video.
Eh?
Ah, si anaweza jiringa. Hi Chebo was good. Si anaweza jiringa.
Eh?
Block.
Kituza.
Ukisikia unaweza ni block mpaka WhatsApp block. Kwanza nani hata anaweza pigia Anabenta? Nani hata anaweza pigia Anabenta tu fia kwa. Na kupigia nikitafuta nini?
Eh?
Nikitafuta nini? Wewe already umeshakuwa baby mama, nikikutafutia nini? Anabenta. Na kupigia block mpaka hata Facebook, block mpaka calls. Allah. Kwani wewe ndio oxygen? Wewe ndio oxygen. Allah. Ai, seta brother yako MC Chris, alini unfollow na nikam unfollow back. Allah, seta MC Chris alini unfollow nikam unfollow back. Akakataa kuni invite birthday. Kwani mimi ndo nilifaa mimi ndo nilikuwa nafaa kuwa keki. Na siakae na birthday yake. Ai.
Mwiti subirika. We Kate Mwende. Kate, nasikia una mimba kubwa. Taarifa ninayo, nasikia unakaribia kujifungua, unakaribia kuzaa watoto. Sasa hii mimba ni Peter Kioi au ni Jafet? Eh? Nasikia habari yako ni nzito. But hiyo muda wote ulikuwa na Peter Kioi.
So mimba ni ya Peter, usisingizie mwanaume mwingine, kwa sababu hichi kipindi cha katikati ukiwa na Peter anakung'ata nyama ya shingo, lakini we nawe umepitia magumu. Akakung'ata nyama ya shingo akaondoka nayo, akakuvua wigi kwenye gari, ngumi mwa. Nikipiga mahesabu mimba yako ina miezi 6, miezi 5 au miezi 6 na ya hapo hapo. Congratulations my darling. Alimwaga ndani. Congratulations. Na unazaa kasichana. Unazaa kasichana. Lakini sasa nikuulize kitu. Mwende. Usikunywe Brufen mimba ikatoka. Usikunywe Brufen mimba ikatoka. Umesikia? Hiyo mimba itunze vizuri kwa sababu yajayo yanafurahisha. Na ukaa mbali na Peter kwa sasa, usije ukapigwa ngumi ya meno mtoto akatoka. Ana mimba. Ana mimba hasa, tena mimba kubwa. Kwani hamjui? Lakini sasa na uliamua kwenda kuzalia Peter kwa usije ukatuletea matatizo hapa. Unaona, umeona mambo haya amepitia. Umeyaona. Na wewe umeamua kubeba mimba ya Peter, usije ukalia. Hatutaki machozi hapa kwa platform. Usije ukasema sijikwambia. Au ni ya Big Daddy ilikuwa kwa WhatsApp call. Unajua wewe na Big Daddy pia mlikuwa mnapeana utamu chini ya maji. Lakini sasa nyege yako na Big Daddy imeisha. Peshi ndo ameichukua kutoka Germany. Mambo ni yaani chai bin chai. Chai inakuja hivi hivi ghafla bin vu. Hey, uliona hiyo nitaizungumzia kesho. Unajua leo nitaka ni focus kwanza. Peshi amekuibia nyege. Big Daddy sasa hivi anatombana na Peshi. Wewe umeachwa kwenye mataa. Ila niliumia siku ile ulianikwa. Niliumia sana. Nilijisikia vibaya sana. Unajua mwanamke kama hutaki kuanikwa sio vizuri. Lakini hapa pakuzalia hapa. Kadama, ngoja ni kublock. Sitaki negativity hapa. Let me block you. Rudi huku ulipotoka. Eti fulani anakutusi. Si uache anitusi. Nimekublock uende ukienda gani? Unafikiri mimi ni mpumbavu nitaanza nipayuke tena? Sipo kwa hiyo nani hiyo. Na wewe pia umeenda umemzalia Peter Kioi kweli jamani? Kweli. Hata huyu wakolo. Leo nimepata habari leo huyu wakolo huyu. Huyu alitoka majuu. Eti naye pia ana mimba. Eti ya wiki 2. Kweli. Jamani, huu mwaka ni wa mimba, mimba kila mahali. Na ukumbuke na ule demu mwingine alikuwa kwa Obinna, naye pia ana mimba. Pamela naye ana mimba. Keti pia una mimba. Hizi habari watu wapi? Sinaletewa kwa inbox na evidence. Usilete habari ambayo, afu habari ambayo nimeletewa na Sudo, hakikisha uwe na evidence za kutosha. Mpaka naongea kitu na kuona uhakika nacho. Mimi nilijuaje huyu anazaa mtoto wa kike, huyu. Anazaa kasichana. Na demu wa Facebook ndio yeye pia ana mimba. Yaani ni mambo ya kuingiza na kutoa, ingiza na kutoa, mwaga ndani, funika. Anyway, congratulations. Lakini mwaka umeanza na kimbi kimbi. Kimbi kimbi kila mahali. Kimbi kimbi kila mahali. Ndio hizo mimba. Sasa mimba ya Pamela imerukwa. Mwanaume alompa mimba amemruka kwa kamera. Ngoja tuendelee kusikia. Nitarudi huko baadaye.
So Thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.